Alivyonitia mimba asubuhi ya jana alfajiri, mimi nikazaa.
Asubuhi ya jana.
Eh, nikazaa mtoto.
Next. Mwingine aje?
Utaranja kweli wewe. Hata kujinga mimi tena.
Subiri basi watu wapanga line hapa.
Hapana, hapana, hapana. Wewe unakula nini fala?
Baba, baba, baba.
Na leo tutajua ukweli hapa.
Ah, mwache baba basi akae hapo, mwache akae hapa mtoto.
Mm, nini? Akae wapi?
Kaa hapa baba.
Mbona nafuata taratibu lakini nimekusema next kuna watu wako hapo na wasubiria nyinyi ingia tu direct.
Mhm. Nisikize Nyere. Na vitu vingine kwa hawezi kusubiri. Mm. Unajua nini? Wewe mwanangu sana, uongo uongo. Sasa sikiza. Huyu atabajei mume wangu mimi. Sawa? Alinitia mimba. Alivonitia mimba? Hmm? Alivonitia mimba asubuhi ya jana alfajiri mimi nikazaa.
Asubuhi ya jana.
Eh, nikazaa mtoto. Yaani jana alfajiri.
Huyu mtoto huyu.
Mm. Nikamzaa. Lakini nikimwangalia hivi mtoto, hmm? Mtoto wakati kama wangu. Yaani kumaanisha huyu Bajei alinichiti. Huyu Bajei alinichiti.
Je.
Mm.
Sasa
Mm. Nakwambia hivi.
Alikuchiti.
Nisikize, ngoja nikae.
Aha.
Alfajiri ya jana. Alfajiri jana nilizaa mtoto ambaye ndio huyu hapa.
Ah. Mhm. Namuona.
Sawa?
Mm.
Sasa huyu mtoto nikimwangalia hivi, afanane na mimi.
Mm.
Mm? Afanane na mimi.
Na kuangalia fanana na wewe kweli mtoto huyu.
Mm.
Fana kabisa.
Huyu Bajei alinichiti.
Sasa mimi ndo nilikuchiti ama wewe ndo ulinichiti mama?
Hapana, hapana. Wamsikia? Wamsikia? Huyu narcissist.
Hebu njoo kijana.
Narcissist. Huyu alinicheat.
Hebu fungua mdomo.
Mm. Ona, si wangu mtoto.
Huyo mtoto siye wako.
Si wangu mtoto. Mimi sina mwana mimi.
Kuna mtu ambaye wajapo hospitali fanana na mtoto sana. Anaitwa Salim Madumbo.
Salim Mwadumbo nilijua tu. Ni aidha mtu ambaye namjua, ni aidha mtu ambaye namjua ama ni mtu ambaye maarufu.
Ana meno kama haya huyu mtoto.
Sasa nisikize je.
Salim Mwadumbo atakuwa huyo Salim Mwadumbo kama ni mwanawe, nani amechiti kati ya mimi na huyu?
Tulia. Nisikize. Lakini mimi, ngoja mimi niko very sharp.
Wewe ndio ulichiti. Mm.
Huyu mtoto ninamzaa jana alfajiri. Leo nilipomzaa tu, hmm? Nikimwangalia hivi nasema mtoto si wangu. Na kumbe naam, nilikwambia mimi Dr.
Si wako kweli
Nyeri hawezi nidanganya.
kabisa.
Je.
Si wako kabisa huyu mtoto wa Salim Madumbo huyu.
Nilijua mimi. Nilijua. Mm.
Hayo meno kama ya Salim Madumbo hivyo hivyo.
Mm.
Sasa wewe ulikuwa ukuja hapa tupime DNA na wewe ushaamua kwamba
Hapana, yaani poteza pesa. Yaani poteza pesa. Mtoto wangu dokta.
Si wako.
Hapana.
Mtoto si wako.
Mm.
wewe ndio umenichiti sio mimi, mbona wageuzia sasa?
Watu wazimu waje. Mimi siwezi kubofala. Umoja kumbata ufala. Mtoto si wangu. Mtafute Ambuza naye.
Ah, sasa kwa hiyo mimi nilichiti na Salim Mwadumbo.
Nini? Ndio.
Kwa hiyo huu mtoto wangu wa mimi na Salim Mwadumbo.
Eh, sasa unaona namba ya Salim Madumbo?
Mnayo kisa kupiga simu tena matako. Lakini mtoto wa Salim Madumbo anafanya Salim Madumbo hivyo hivyo kabisa.
Nilijua. Sasa nisikize. Nisikize kwa makini. Mpumbavu wako sina kazi nao. Wewe nitakaa hapa nitafuta Salim Madumbo mle mtoto. Mtoto si wangu. Hapo nipishe.
Mimi nile mtoto na
Fact.
Umle
Salim Mwadumbo.
Pumbavu sana wewe. Umezoea vibaya wewe.
Sasa hii kesi faini imeisha.
Dokta asante. Dokta asante.
Karibu nendeni mtoto mkatafuta Salim Madumbo mle mtoto wenu.
Nitakunywa chai yako. Mm. Mm.
Wagonjwa wengine kaniwatibu hapa 80 sasa tafadhali.
Sawa. Sawa. Sawa kabisa. Mimi nikwambia nilijua. Nilijua utanitambua wewe.
Nasema hivi. Tokeni, tokeni, tokeni.
Utanitambua mimi wewe.
Nasema hivi, ikiwa kuja hapo hospitali lakini sio na kesi ya DNA, wewe mwanamke lakini nasema mtoto si wako umechitwi. Sitaki kesi za toto toto hapa. Sitaki kesi za toto toto. Next.